Vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu.
Vijana wetu, wazee wetu, wana wetu
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Aha. Tutakwenda. Swali inabaki wapi? Sasa Farao anauliza ni akina nani? Aulizi mnaenda wapi? Tunataka tufahamu walikuwa wanaenda wapi. Musa anasema sisi tunaenda na mifugo yetu, tunafanya nini? Tunaenda kumfanyia Bwana nini? Siku kuu. Wapi wanakwenda Israeli? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Soma hapo Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 4. Unaposema nitakwenda pamoja na familia, wapi? Ninaenda wapi? Hebu soma.
Anasema hata baadaye Musa na Aroni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wa Mungu ruhusa waende ili kumfanyia sikukuu jangwani.
Ndio. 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 Kwamba kumfanyia Bwana sikukuu kule jangwani.
Fungu la pili, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Ndio. Huyo ni nani huyo? Ndio.
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Simjui. Sitatoa ruhusa waende.
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku tatu jangwani.
Wakasema Musa na Haruni, safari ya siku ngapi?
Tatu, tumtolee dhabihu Bwana
3 jangwani. Tunaenda kumwabudu.
Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Aroni, mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Kawaambiaje? Aha.
Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
Asante, komea tu hapo. Kwa hiyo nasema tunaenda jangwani mwendo wa siku ngapi? Tunaenda kumfanyia Mungu nini?
Sikukuu.
Sikukuu. Na hii anachosema Musa sio kwamba wamejitungia, Mungu ndiye aliyewaambia mwenyewe. Na aliwaambiaje? Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Kutoka sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Hapa alikuwa ni Musa siku ile anachunga kondoo wa mkwe wake Yethro. Na maneno aliyomwambia mpaka anamtuma, halimwambia anaenda wapi. Hebu soma Kutoka 3 mstari wa 10 hadi 12.
Neno linasema, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Inasema ndio. Aha. Katika Misri akamwambiaje?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Mimi ni nani Mungu?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambiaje? Nitakuwa pamoja nawe.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii,
Hii ndiyo dalili ya kwamba nimekutuma.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Ukiwatoa katika nchi ya Misri wana wa Israeli,
utamwabudu Mungu katika mlima huu.
mnakuja kufanya nini?
Kumwabudu Mungu
Kumwabudu Mungu. Kuna umesikia tunaenda kumfanyia Mungu nini?
sikukuu.
Sikukuu. Kumbe sikukuu inayotajwa ni ibada kwa Mungu. Unajua siku zote ukipata nafasi ya kuzungumza na Mungu, kusikia ni sikukuu. Yaani unasikia kwamba sikukuu hii ni sikukuu, ni sikukuu kweli kweli. Kwa nini? Ni swala la kumwabudu Mungu, ni sikukuu. Usije ukaruhusu baridi ikakuharibia siku. Unajua siku inaweza ikaminya mpaka sikukuu yako ikaonekana haina maana. Sasa tunafanyaje? Lakini ni sikukuu. Na Mungu alisema mkisha toka njoeni muniabudu. Na ni mwendo wa siku 3. Ndio maana Musa alisema tunaenda sisi na kila kitu chetu. Hii sikukuu inahusu chochote tulicho nacho, na sisi na familia zetu. Tunaenda mwendo wa siku ngapi? 3. Sasa angalia siku amefika. Najua aliposafiri sanduku la maombi hilo au? Upepo huo jamani. Kwa hivyo waliposafiri muda wa siku 3 wakakutana ambako Mungu alisema hii ndio dalili, mkitoka muje mniabudu. Walikutana naye wapi? Walikutana naye wapi?
Si ni kule Horeb? Sasa anasema hii ndio dalili ya kwamba nimekuita, uwatoe. Mkishatoka tuonane Horebu, kule mnakuja kuniabudu. Kwa hiyo tunaposema nitakwenda pamoja na familia, ni vizuri ufahamu. Wakati anajibu hiyo hoja, ilikuwa ni swala ninakwenda ibada. Kwa hiyo wakati Farao anasema sitawaruhusu kwenda, Musa anasema sikiliza, Mungu wa baba yetu amekutana nasi na ametutuma. Muda wa Israeli wote na tulicho nacho tunaenda ibada. Kondoo, mbuzi, kuku, hivyo vyote vinakwenda kwenye nini? Kwenye ibada. Watu wazima, vijana, wazee, watoto, wa kiume na wa kike, tunakwenda kufanya ibada. Hii ndio dalili ya kwamba mimi nimewatuma mtoke, mtakuja kuniabudu. Walipofika Kutoka sura ya 19, angalia mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Ona walipofika Mungu alichowaeleza. Soma Kutoka sura ya 19 na mstari ule wa 4 hadi wa 6.
Mstari wa 4 anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Anasema mmeona nilivyowatendea,
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
aha, nikawaleta ninyi kwangu.
Sasa basi,
Ngoja kidogo msomaji. Niliwatoa Misri niwapeleke wapi? Kuna wakati fulani ukisoma Biblia inasema Mungu aliwaita ili waende nchi ya Kanaani yenye maziwa na, unajua walichangamka sana Waisraeli, asali na maziwa. Kwa hiyo akili yao yote ikahamia nchi ya Kanaani ya maziwa na nini. Lakini Mungu anasema niliwatoa nchi ya Misri niwapeleke wapi? Kwangu mimi. Huu ni wito wa kuwatoa nchi ya Misri kuwapeleka kwake yeye. Soma mpaka mstari wa 6.
Mstari wa 5 anasema, sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
Anasema aha, mkitii sauti yangu kweli kweli, mkashika agano langu, ninyi mtakuwa treasure, tunu kwangu kuliko makabila yote ya dunia hii.
kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Yaani makabila yote ni ya kwangu, lakini ninyi mkishika neno langu mtakuwa special, peculiar, unique nation. Ninyi mkishika uniqueness ya watu ambao mpaka Mungu anasema hao wote ni wa kwangu, Warusi ni wa kwangu, Australia ni wa kwangu, Afrika ni ya kwangu, kule China ni wa kwangu, lakini wale wanaoshika neno langu wanakuwa unique, maana wote ni wa kwake. Huwezi ukasema hii dunia eti kuna ambao sio wa kwake, ila kitakachotutofautisha na wengine ni kule kushika neno lake. Tutakuwa tunu. Thamani yetu kwa Mungu ni pale tunaposhika neno lake. Soma mpaka mstari wa 6.
Fungu la 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani
Nasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani, taifa takatifu.
na taifa takatifu takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Hayo ndio maneno atakayoambiwa na Israeli, mtakuwa taifa takatifu.
Takatifu.
Na ukizungumzia takatifu, anazungumzia sifa za kitabia, ubora wao, kama yeye alivyo ndivyo na wao watakavyokuwa. Kwa hiyo ndicho anachoeleza, nimewatoa kule niwalete kwangu mimi. Kwa hiyo ukisema nitakwenda, halafu ukasema naenda na nani pia, naenda na watoto, naenda na vijana, naenda na hiki na kile, maana yake nitakwenda kwa ajili ya nini? Umebadilisha mkao wa hiyo taa, ukazane kabisa, angalau watu wameonekana, watu wanatabasamu hivi, halafu unawekea giza. Afadhali rafiki yangu. Kwa hivyo ndicho anachokieleza pale. Kwa hiyo kumbe ule wito ulikuwa sio wito wa kwenda Kanaani, ulikuwa ni wito wa kwenda kwa Mungu ili awafanye kuwa tunu, halafu watakuwa ni watakatifu. Hebu nenda Agano Jipya uweze kuona. Ndio maana unaona ile unakuta pale inaeleza habari hiyo. Nenda katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 14. Kuangalia Wafilipi 3 mstari wa 14.
Soma pale. Sisi tumeitwa kama Israeli walivyoitwa, waliitwa ili wawe watakatifu, waliitwa waende kwa Mungu, sio waende nchi ya Kanaan. Na walijisahau wao, wakachangamkia nchi ya Kanaan na wakashindwa kuipata hiyo raha. Lakini wale waliokuwa waaminifu, walioelewa, ikatokea kile Mungu alichokuwa amekusudia kwao. Soma hapo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 14.
Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu
Na kaza mwendo ifikirie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Huyo anayeandika maneno hayo ni nani? Paulo anaandikia watu gani? Wafilipi, kwamba nakaza nini? Mwendo ili nifanye nini? Wa mwito mkuu. Kiswahili wanatumia mwito mkuu. Kiingereza wanatumia nini hapo? Kiangalia wametumia kitu gani? Hebu fungua upande wa Kiingereza. Philippians 3:14. Wametumiaje? Neno gani wametumia? Mwito. Hebu soma hiyo aya. High calling. Imekuwaje? Amepata changamoto. Anaona kama ni Kichina au? High calling. Version zingine zinasema upward call. Kwa hiyo Kiswahili anatumia mwito mkuu. Na unajua Biblia kwenye Kiyunani inatumia maneno mawili yanaitwa anoklesis. Anoklesis. Ano ni ile up. Ina maana ya up. Ama ina maana ya upward. Ama ina maana up ama upward. Kwa sababu ukizungumzia up ama upward ina maana juu. Ndio maana yake. Wanasema stand up, ina maana mtu alikuwa amekaa ananyanyuka kwenda wapi? Juu. Klesis neno linatokana na kleo. Kleo ambayo inamaanisha kuita, calling, invitation. Kwa hiyo nasema hii ni mwaliko, ni invitation to go where? Up. Ndio maana naona version nyingine wanatumia neno upward, wengine wanatumia neno heavenward. Mtu akisikia bana nina wito, nina nini? Ukisikia mtu anasema nina wito wa kumtumikia Mungu, yeye anafikiri wito wa kutumikia Mungu kuna nini sasa? Microphone test. Tunajaribu. Sasa fundi mitambo. Fundi mitambo. Mimi siamini kama tumeshapishana kiasi hiki sasa hivi. Kwa hiyo unaona hii unasikia wengine wanasema pastor, nina wito wa kumtumikia. Anasema safi kabisa. Una wito wa kumtumikia, unamaanisha nini? Unajua tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo ni kama unapanga viti. Namtumikia Mungu. Namtumikia tuliochaguliwa mwaka huu sisi mashemasi tunamtumikia nani? Unajua tukamtumikie nani? Kama ni fundi mitambo anamtumikia nani hapo? Kama ni habari ya nyumba kwa nyumba tunamtumikia nani? Ni rahisi sana kudhani ndicho tulichoitiwa. Wito wetu sio wa kufanya kutumika hivi. Nisikize vizuri, kwa sababu wito unaotajwa ni anoclesis, upward call, heavenward. Hii inamaanisha nini? Wito wetu ni huu. Mungu yuko hapa hapa. Wewe unaitwa kutoka hapa, sio kwamba tumeitwa kutumika hapa. Kuna viti vimekaa hapa, vingine vimekaa hivi, lakini wewe unaitwa hivi. Sasa ninaenda pale Mungu alipo. Kazi yangu sio eti nimeitwa kutumika kupanga viti. Sio hiyo kwamba tunaweka viti visawa. Hapana, tulichoitwa ni hivi: kama viti viko hapa vimekauka namna hii, ninaweka hivi, lakini ninaenda. Hiki kiti kinaangalia, kinapaswa kiangalie wapi? Hiki huku ninaenda. Ninaposhughulika hivi na vile, huku ninafanyaje? Yaani hii inayoshika vitu na kuweka, nayohubiri, nayofundisha nyumba kwa nyumba, natoa huduma hiki na kile, hivyo ni vitu navyofanya nikiwa njiani ninaenda kwake. Na ndio maana anaposema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Yaani mtu anayehubiri, ile ni step, unapoweka hatua moja baada ya nyingine, na hatua ya mwisho ni winguni.
Kwa sababu atakuja na nini? Na mawingu. Hata kama kifo kimekuja, lakini uko mwaminifu katika injili ya milele, maana yake utaonana na Bwana wapi bado? Mtu akifufuka, the last step aliyokutana nayo pale akaenda udongoni, anapotoka pale ni winguni. Kwa hiyo ina maana kutumika, unasaidia mtu anaumwa, unaenda unamsalimia huyu, unaenda unaomba naye. Hiyo sio alichotuitia, ila alichotuita, nimewaita niwalete kwangu mimi. Ina maana unapofanya chochote ujue unasafiri, haujafika alipo. Ndio maana anakuja kutuchukua, maana yake hatujafika. Ila wakati tunamsubiri, nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa uchi mlinipa nguo, nalikuwa mgeni mlifanya hiki, nalikuwa kifungoni. Hiyo ni by the way, on the way, marching and walking towards God. Na hii ni wito wa heavenly world, sio wito wa kufanya hiki na kile. Na ndio maana sema nimewaita muwe watakatifu, kwa kuwa yeye ni nani? Ni mtakatifu. Hoja sio kukaa nchi ya Kanaani, hoja sio hiyo. Hoja ni kwamba nimewaita muje kwangu mimi muwe watakatifu. Na ukiangalia, hebu angalia 2 Timothy. 2 Timothy chapter 1 and verse 9. 2 Timothy chapter 1 and verse 9. Hebu soma hapo sikie huu wito wakati mwingine unavyoitwa, unavyotajwa. 2 Timothy chapter 1 verse 9.
Timothy chapter 1 verse 9 anasema,
Anasema
ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
alituokoa akatuita kwa mwito,
si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye.
alituita kwa mwito mtakatifu.
Mtakatifu.
Unasikia mwito tulioitwa ni mwito gani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Alafu ukienda Waebrania 3:1 anakuelezea pia huu mwito tulioitwa ni mwito mtakatifu, mwito wa kwenda juu. Kwa hiyo Kiswahili anaposema eti ni mwito mkuu, anautaja kama katika in terms of magnitude, lakini ule unaotajwa pale ni direction upward, not the kwamba hii ni mega calling crisis. No, anaitwa ni anoclesis, wito wa kwenda juu. Hebrews 3:1. Umeshafika?
Nimeshafika.
Hebu soma.
Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni
Aha. Ndio. Watakatifu. Unaitwa mwito wa mbinguni, mtakatifu,
mtakatifu, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu.
kuhani mkuu. Unaitwa mwito wa mbinguni katika hiyo Waebrania. Ukienda kwenye hiyo tuliyomaliza Timotheo, inaitwa mwito mtakatifu. Kwa Timotheo inaitwa wito wa kwenda wapi? Juu. Ingawa Kiswahili imetumia neno mwito mkuu, sio swala la mwito mkuu, ni mwito wa kwenda juu. Hii ndio wito walioitwa, na ndio maana waliokuwa waaminifu walienda. Ndio maana uone Musa kaburi lake. Hata hao waliokufa wakiwa waaminifu hawajafika, wamepumzika, anakuja kuwachukua. Sisi tumeitwa sio kwa lolote lile, tumeitwa kumwabudu, tumeitwa kutumika, lakini hivyo vyote tunavyofanya hivyo, muwe watakatifu. Nimewaita muje kwangu, na amesema nitakuja niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hakuna Ukristo wowote kama una faida usionifanya kuwa mtakatifu. Maana wito aliotuita sisi wa Kristo ni wito wa kupanda juu, wito wa kwenda mbinguni, wito wa kuwa watakatifu. Kwa hiyo mtu asije akakwambia chochote, tuna wito wa kuwa watakatifu, wito wa kwenda mbinguni, wito ambao ametuita. Kwa hiyo Musa anasema nitakwenda. Tunaenda kila nao kwenda, tunaenda sisi, wanaenda watoto wetu, wanaenda vijana wetu, tunakwenda tukamtumikie Bwana muda wa siku 3. Lakini kumbe ile ilikuwa ni stop ya kuwaeleza, niliwaita kutoka Misri muje kwangu. Kondoo ni part of worship, kwa utoaji wa kafara. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaenda navyo hivyo vitu kwa sababu vinahitajika katika ibada.
kama mchakato wa kwenda kule aliko. Vijana na waumini waaminifu, Mungu ametuita kuwa watakatifu. Safari yetu na wito wetu katika mikutano ya makambi ni kuhakikisha hatusimami Iringa, hatusimami Tanzania, hatusimami Afrika, ila tunapaa kwenda juu. Kwa hiyo tutakuwa tunapishana kwenye kodo, tunapishana darasani, tunapishana hivi, tunakutana katika ibada, tunafanya hiki na kile, tunagusa huduma za watu hivi na vile, lakini akilini mwetu neno linasema sisi ni wasafiri na wapitaji. Tunasubiri siku Yesu atakapokuja. Huu ndio wito tulioitiwa. Jitahidi kupanda juu kila leo, na Mungu anatungojea tunapokwenda kukutana naye. Na kama hatuwezi kuwa hivyo, hatuna wito. Kama hatuwezi kuwa watakatifu, maana yake hatuwezi kwenda kwake, maana yeye anakaa tu na walio watakatifu, na ndio maana ametuita. Kwa hiyo tunaelewa na tunajua ametuita tuishi pamoja naye. Jioni hii ya leo, Mungu atujalie kutosimama popote wala kuzuia chochote kitakachotufanya tusiwe watakatifu. Huu ndio wito tulioitwa. Nadhani ni wito mzuri na tunaweza kuwa watakatifu. Na narudia, kama ametuita sisi, anaweza kutufanya kuwa watakatifu. Kama ni shauku yako, simama pale ulipo tuweze kuomba. Kwa Mungu nijalie niendelee kusogea kule ambako umetuita. Pastor Kitange, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na kama ni shauku yako pale ulipo, wanasikia kumsogelea, kupiga hatua kuja kwa Mwokozi katika sala hii. Mungu nisaidie kuelewa wito huu, nitakwenda. Ni wito wa kuwa mtakatifu. Tembea tu uje hapa mbele kwamba Mungu, ninakushukuru umeniita wito wa kwenda kwako na sio wowote ule. Kunapotumika ni njiani tu nikifanya hiki na kile, lakini kumbe niko safarini, ninaenda kwako wewe ulipo. Pastor Kitange, karibu kwa sala.
Baba yetu, muumbaji wetu, tunakutukuza sana na kukuinua juu kwa sababu ya mapenzi ya sifa zako. Umetupatia neno lako kuu katika masikio yetu katika jioni hii, nasi tumesikia. Umetupatia Roho wako Mtakatifu, ametutafsiria ndani ya mioyo yetu. Tunaomba neno lako likakae katika mioyo yetu, mwovu ibilisi asikalidonoe. Na tunaomba likatengeneze maisha yetu, likatutoe katika ulimwengu huu kuelekea kwako, maana umetuita kwa wito mkuu. Tunapokuwa tunafikia mwisho, endelea kutupatia tafakari, endelea kuipanua hii tafakari katika mioyo yetu, na neno lako likazidi kuondoa kile ambacho kilisalia kama dhambi katika maisha yetu, tukafae kuwa karibu na wewe, tukawe na wewe kwa sababu umetuita kuwa hivyo. Endelea kumbariki mtumishi wako Pastor, kaendelee kumpatia ujumbe tena kwa ajili ya kesho. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amina. Mungu atubariki na atupatie usiku mwema.